Mwanzo sura ya 38 mstari wa 29 mpaka 30. Nisome kwanza kifungu kinachoelezea ili jina la Perez Conference tumelitoa wapi. Kwa maana nyingine, kama tusingeweka Perez pale pangekuwa Breakthrough Conference, kwa sababu Perez maana yake mpenyo. Mwanzo 38 mstari wa 29 mpaka 30. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lako litaitwa Perez. Then it happened as he drew back his hand that his brother came out unexpectedly and he said, how did you break through? Umepenyaje? Umepitaje? Mgeukie mwenzako. Utaulizwa umepitaje? Umepitaje? Umepenyaje? Mstari wa 30. Akatoka ndugu yake baadaye ana uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Lakini 29 ndio imetoka pale Perez. How did you break through? Kwa Kiswahili wamesema umepitaje kwa nguvu, lakini kwa Kiswahili cha haraka haraka tafsiri ni kwamba umepenyaje. So hiyo nimekusomea tu, lakini tutaona ndani yake huko mbele during the week tutaiangalia kwa upana zaidi. Amen. Watauliza watu yule amepenyaje, kwa sababu tulikuwa tumefanya kila liwezekanalo. Watauliza umepenyaje. Hivyo unakaribishwa. Huu ni mwanzo. Najua kutakuwa kusanyiko kubwa hapa, na tuwakaribishe watu, karibisha ndugu, familia hasa, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yatafanyika hapa. Alafu na ya so kuna hatua ngapi? 4 za kukaribisha. Unakaribisha wanafamilia wa kanisa, familia, marafiki zako, majirani, alafu na wengine wengi. Amina. So ni rudi tena kwa kile ambacho nilikianza kifupi asubuhi, alafu nikielezee tena ili usikie tena kwa mara ya pili kwa upana wake. Amen. Amen. Mwanzo 25 mstari wa 8 na wa 9, alafu na mstari wa 40, alafu tutasoma na Mwanzo 12, andika yote, Mwanzo 12 mstari wa 10, alafu Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka wa pili, na Mwanzo 42 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Alafu tukizingatia, wataweka kwenye mabano, tukizingatia mada yetu au tamshi letu la kinabii la mwaka huu ambalo ni wells, visima, ambavyo ni Mwanzo 26:15 mpaka 22. Biblia inasema Wafilisiti walifukia visima ambavyo Ibrahimu alivifu. Tena Biblia inasema walifukia visima kwa vifusi ambavyo Ibrahimu alivichimba. Ndipo mtoto wa Ibrahimu Isaka akaanza kuvifukua. Akafukua cha kwanza, maji yakabubujika. Wafuga ng'ombe, wachungaji wa ng'ombe wa Gerari wakainuka wakagombania kile kisima, kikaitwa Eseki, maana yake palikuwa magombano pale. Akakiacha akaenda kwenye kisima kingine wakafufua, napo kukawa magombano, akaitwa Sitna. Alafu akaenda sehemu nyingine, ujue visima vyote vilikuwa vimefukiwa vifusi. Manake kisima kilikuwa chini, juu kulikuwa vifusi.
Kilichokuwa kinaonekana ni kifusi au kilichofukiwa kwenye kisima, sio kisima. Ni nini inaonekana kwenye familia yako? Ni nini inaonekana katika maisha yako? Ni nini inaonekana katika ile kazi ya mikono unafanya? Ni majira ambao tunahitaji tuinuke, tuanze kufukua vifusi walivyofukia Wafilisiti, walivyofukia ufalme wa kuzimu, walivyofukia sijui wachawi na mambo mengi. Ni wakati huu. Ndiposa nikasema hivi, hii mada tunamshukuru Mungu na kwa wale wenzetu ambao umetutembelea leo, wewe ni sehemu ya hii. Hii mada ya visima itakuwa na maana sana hasa wiki hii. Kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha au vitu kadhaa ambavyo Mungu angependa tumwakilishie, atufungue, tuondoe vifusi ili tuchote maji ya visima. Amen. So Zaburi hapo Mwanzo ni Kutoka 25, si kusema Mwanzo. Mwanzo ilikuwa ni 26, ni Kutoka 25. Mstari wa 8 na wa 9, sio yeah. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. 9. Ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo utakavyofanya. Wote tuseme mfano. Kiingereza pale imesema according to that, to all that I show you, that is the pattern of the tabernacle and the pattern of all its furnishings shall, just as I show, I shall make, just so you shall make it. Yes, just so you shall make it. Pattern, mifano. Mstari wa 40. Nawe angalia ya kwamba uvifanye kama mfano wake ulivyoonyeshwa mlimani. And see to it that you make them according to the pattern which was shown you on the mountain. Which was shown you on the mountain. Hapa ni Mungu anaongea na Musa kwa habari ya hema. Akamuonyesha, akampa pattern. Hakuna jambo ambalo lingetokea kwa kuona kihalisia lisiloanzia na pattern, lisiloanzia na mfano. Nyumba unaotaka kuijenga kwanza inatakiwa iwe na mfano kwenye akili yako, ramani yake, ndipo itoke pale iende kwenye karatasi, alafu ndipo uanze kujenga. So Mungu akamwambia, nawe angalia ya kwamba uifanye kama mfano wake ulivyoonyeshwa, vile ulivyoonyeshwa. Sasa ama tunaona kwamba ni Mungu tayari hapo tunaweka ya kwamba kuna mifano au miundo au mipangilio inayotokana na Mungu. Kama ipo inayotokana na Mungu na ipo inayotokana na shetani. Sawa. Mwanzo 26 mstari wa kwanza mpaka 12 mstari wa 10. Mwanzo 12 mstari wa 10. Mstari wa 10. Basi kulikuwa njaa katika nchi ile. Abraham akashuka Misri. Tuseme njaa wakati wa Abraham. Abraham, basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abraham akashuka Misri. Maana alikokuwa anakaa Abraham kulikuwa na njaa. Akashuka Misri. Akakaa huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Maana ilikuwa ni njaa kali.
Mwanzo 26 mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 26. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku ya Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisiti huko Gerari. Kuna njaa ya pili. Sura ya 12 mstari wa 10 ni njaa ya kipindi cha Ibrahimu. Sura ya 26 ni njaa ya kipindi cha mtoto wa Ibrahimu anaitwa Isaka. Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisiti huko Gerari. Mstari wa pili. Bwana akamtokea Isaka akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Ibrahimu alishuka, lakini Mungu kwa Isaka alimwambia usishuke. So kukawa njaa katika kipindi cha Ibrahimu, njaa katika kipindi cha Isaka. Mwanzo 42 mstari wa kwanza na wa pili. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Hebu tuulizane, hapa ninatafuta ujumbe, nimepata ujumbe huu. Mgeukie mwenzako, kwa nini tunatazamana? Mungu, Yakobo alikuwa na watoto 12. Hapo mpaka hapo wameshamuuza Yusufu, 11 wamebaki wenye ndevu zao. Alafu baadaye ya kuleta suluhisho wanatazamana. Yakobo akawafyatua, kwa nini mnatazamana? Why do you look at one another? Kwa nini mnatazamana? Do something. Fanyeni jambo, leteni suluhisho. Kwa nini mnatazamana? Mstari wa pili. Akasema, angalieni, nimesikia. Analeta suluhisho. Si wao wanatazamana, lakini yeye sikio lake liko mbali. Nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri, shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Maanake kulikuwa njaa. Sasa hapa tunaona njaa ya vizazi vingapi? Wakati wa Ibrahim kulikuwa njaa, Mwanzo 12:10. Wakati wa Isaka mtoto wa Ibrahim kulikuwa na njaa, Mwanzo 26:1-2. Wakati wa mtoto wa Isaka Yakobo kukawa na njaa. Lakini ya Yakobo naona inakera kwa sababu alikuwa na watu wazima. Watu wazima, watu wazima wenye nguvu zao, wanaume wanatazamana tu na suruali zao. Angalieni, nimesikia ya kuwa kuna nafaka, acheni kutazamana. Angalieni, nimesikia kuna nafaka Misri, shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Hapa tunaanza kuona mfumo, mpangilio, pattern. Hivyo nikaanza somo au maongezi ambayo nitaenda nayo kama siku mbili, leo na kesho na pengine na kesho kutwa. Breaking evil patterns, kuvunja mifumo au miundo au mipangilio ya kishetani au miovu. Hii mifano yaweza ikawa ni mifano, kuna mifano mizuri ambayo tunaita positive pattern, mifano mizuri ambayo tunaita God pattern, mifano inayotokana na Mungu kama aliyomupa Mungu Musa, au Kuna mifumo au mpangilio fulani wa maisha ambao Mungu anatarajia sisi tuliookoka tuishi. Kuna pattern fulani. Ete? Kuna mifumo au mifano fulani ya maisha ambao sisi tuliookoka tunapaswa kuishi. Hiyo tunasema ni ya kimungu. Sasa sio somo langu leo. Ya pili, kuna mifumo asi ambayo ni bad or negative patterns. Ninaita mifumo ya kishetani, satanic evil patterns. Mifumo au mifano au miundo. Huwa nasema mifumo ni mifano. Mifano au miundo au mipangilio. Hii tafsiri nimeipata kwenye hizi dictionary zenu, hizi dictionary. Ya kwamba pattern maana yake inaweza kuwa mifumo au miundo au mipangilio fulani. Sasa kuna mifumo au miundo au mipangilio ambayo ni mipangilio ya kishetani. Ndio hiyo tunahitaji tuinuke na kuivunja. Hivi ilikuwa tu ni njaa. Kipindi cha Ibrahimu ikawa ni njaa, kipindi cha Isaka ni njaa, kipindi cha Yakobo ni njaa. Ikawa ni mfumo fulani, ikawa ni mfano, mifano au mifano au ikawa ni miundo. Hapa naomba sema mifano, sio mifano kama unajua mfano alitokea, picha ya kitu fulani halisi ni kitu kilichochorwa au kitu kinachoonyesha kuna kitu halisi. Mpaka hapo nanyelewa? Nataka uelewe vizuri. Wale ambao tulikuwa asubuhi pengine unasema kwamba mbona anarudia? No. Atufundishi ili tumalize. Tunataka uelewe. Sema amina. Atufundishi ili uandike sana kitu ambacho unaandika pengine hata hauendi hata kukisoma. Msiniangalie. Lakini kwa jina la Yesu Kristo unachoandika kanisani kasome. Mradi huko kwenye darasa, maana ni kwamba mtihani tu utakuja. Kwa sababu hakuna darasa isiyokuwa na mtihani. So kuna evil patterns. Kuna mifumo ya kipepo. Unakuta kwenye familia kuna mambo fulani yanayofanana fanana. Baba, yani kwa babu lilikuweko, kwa babako liko na sasa liko kwako. Ukata, umaskini au kitu fulani. Nimegundua, sio tu kugundua, yani ninaendelea kujifunza, lakini Jumapili kuna kitu nilisema, ya kumbe mapepo na shetani hapendi watu tufanikiwe. Hapendi kabisa. Kwa maana ni kwamba inaweza ikawa kwa njia ya wachawi, kwa njia ya nini, kwa njia unaweza kuwa unafanya kile kitu, umeokoka, unafanya kile kitu, lakini unashangaa bado umebanwa, bado kumekauka. Najua unaweza kusema haiwezekani, lakini unakuta kwamba mfumo fulani unaendesha maisha, hauruhusu upenye. Kuna familia ambao sio familia, sio kanisani hapa. Ni familia tu wameokoka, wako huko. Mungu akawasemesha. Wanakuwa na maombi ya kila mwezi, familia wanaomba kila mwezi, wana siku zao tatu za maombi. Ijumaa ni mkesha na wanafunga hivi. Wa kutoka yani familia wanatoka mikoa wanakuja kukutania kwenye nyumba ya baba yao ambao ni sasa hivi ni marehemu. Yani nilijifunza kitu kwa kweli. Yani wanakutana kwa ajili ya maombi. Huyu anasema ilikuwa ni vita mwanzoni wakati wanaanza, lakini mpaka sasa hivi nakuta kwamba wakiwa na nafasi waliotawanika, wengine wako pwani, wanakuja. Sasa huwa kila baada ya kufanya maombi wanakuwa na kitu cha kuombea. Mwezi uliopita ulikuwa mada yao ni kuvunja laana ya umaskini juu ya familia. Alafu wakatoa na sadaka. Yaani wakatoa na sadaka wote wale wana familia. Sasa walipotulia kwamba wapeleke wapi? Kwa maneno yao wakasema wapeleke, walete hapa kwenye madhabahu. Mimi wakati ananipigia huwa na kwaga Jesus, nauliza kwa nini usipeleke kanisani kwako? Umeokoka? Kwa sababu nikampa maswali ya Jesus kweli. Lakini wakati nampa maswali ndani ya roho yangu Roho Mtakatifu akaniambia wasikilize.
Sasa nilimpa maswali mpaka alipokuja alicheka. Nilimpa maswali mfululizo mangapi, hajajibu la kwanza, linakuja la pili, hajajibu la pili, tatu. Si upeleke kanisani kwako bwana. Maswali mengi kweli. Lakini ndani alafu ndio nikatulia. Nikasema sasa ni hivi ni hivi ni. Alafu baadaye ndio akajitambua, unajua mimi ni nani vipi ninasema oh. Sasa nimesikia wasikilize, nikamwambia okay. Hamwezi mkaja Jumamosi, njoni Jumapili kama mtaweza. Kuanzia saa katikati ya saa 7 mpaka saa. Sasa kitu cha kushangaza walipokuja hapo, wengine walitoka wapi, sijui ni Tabora ile, alafu na wengine wapo hapa, wengine wa Tunduma aliondoka asubuhi, wengine hawakuwepo, lakini wanakuwa wengi kwa taarifa yao. Sasa waliokuwa wakaja hapa. Sasa wakati wanasema tumeleta hii, wakaongea na nikamwelezea kwa nini ilikuwa Yesusi, kwa sababu hatupo kwa ajili ya kusubiria sadaka. Tunajifunza kusikia, je, hii inapaswa upokee au la? Zingine tunakataa macho makavu hata kama imetuna. Wakaja, tukakaa pale dakika chache, alafu tukaja hapa. Nikamwambia pigeni magoti. Sasa wakati wananipa nikasema shikeni na nyinyi. Alafu nikaambiwa piga magoti pamoja nao. Nikapiga na mimi. Sasa nikaanza nikawaongoza maombi fulani, alafu nikaanza kuomba. Rabash. Sasa alikuwepo na mjukuu, mtoto wa kati yao familia. Naanza kuomba raba taka navunja. Sasa sijajua alivamiwa hapo hapo au anayo. Lakini akadondoka po. Sasa kwa sababu haikuwa ni muda wa deliverance, si tukaenda, nikaendelea kutamka tu. Naendelea, tamka, tamka. Alafu akainuka tena. Hapo. Alafu tukaenda ujue navunja laana juu ya familia, natamka I break the spirit of curse. Yani juu ya familia, inataja familia. Alafu ya pili akadondoka, alafu mapepo yakalipuka. Akasema wewe vipi, mbona unaingilia mambo ya familia? Hawa hawatafanikiwa hata uombe vipi. Nikasema kumbe kuzimu wako serious kwamba tuendelee kuwa maskini hawa eh? Mapepo walikuwepo hapo. Mapepo yanaongea hapo. Hatusikilizaji mapepo, lakini saa zingine unayapa masikio unacheka. Unaingilia tu, wewe ni nani? Unaingilia tu mambo ya familia. Lakini mimi sikuwa ninasikia huko, lakini naendelea kuvunja, navunja. Alafu mwisho anaanza kama vile analia, sijui mapepo yanaliaga. Nikajua hapa sasa wanaachia. Mwishoni naendelea kuomba, mwishoni yakajichokea yenyewe. Ila kitu nilichojifunza, kumbe kuzimu akupendi tufanikiwe. Sema kwa nini mapepo yapinge? Hawa hawatafanikiwa kwa lolote. Omba omba unavyotaka. Kwanza unaingilia tu hayakuhusu. Hayanihusu, wamejileta, kwani nawafahamu hawa? Kwa wao kuleta. Tena nisema kwamba Mungu, napokea hii sadaka kwa niaba yako. Ingilia kati. Ndipo ilipoanzia nongo hapo. Ingilia kati. Wameleta kwangu, sio kwangu, ni kwa Mungu. Kwa sababu walimsikia Mungu. Si hatufurahii tu kama wameniletea sadaka. Elelele. Haleluya. Shapalo kisa. Tumeshavuka. Haleluya. Shekeri hazituendeshi wengine. Nilipotoka nilitafakari sana, nikasema kwa maana ni kwamba hii this is spiritual. Hii mambo ya umaskini haya. Katika jina la Yesu Kristo, wiki hii roho ya umaskini, kwa sababu ni mojawapo ya vitu ambavyo ni mfumo. Unakuta kwamba babu hata ng'ombe wa miguu mitatu hakuwa nayo, hata angalau ya ng'ombe wa miguu mitatu angalau hamna, sembuse ya minne. Mifumo ya umaskini, mifumo ya mifano, miundo ya umaskini, magonjwa. Unakuta kwamba kuna vitu vya kipekee vina, ujue kuna mifumo mingine, mifano mingine ni mizuri, lakini kuna ile inayotesa especially katikati ya sisi tuliokoka. Unajua kuna maswali tunayo alafu majibu hatuna. Unaangalia, mbona nimefanya hiki, nimefanya hiki, mbona niko safi, naishi salama, niko mbona mambo hayaendi yanavyotakiwa. Wiki hii Bwana Mungu akakutokea katika jina la Yesu Kristo.
Unakuta kwamba mwishowe badala ya kuwa wakopeshaji, kanisa, asilimia kubwa ya watu waliokoka tuko chini ya kongwa ya madeni. Tena madeni yanayotuumiza yanakula hata ukiroho wetu. Saa zingine kwa sababu ya mifumo au mifano au miundo. Wiki hii Mungu anainuka. Ujue we have an appointment with the Elohim. Tuna appointment na Mungu kama kanisa, na kila anayekuja. Alafu hii appointment itatimilika kwa wewe kukutana na Mungu binafsi katika jina la Yesu Kristo. Sasa kuna mifumo ya kibinadamu ya mwanadamu ameanzisha. Nilitoa mfano asubuhi, kuna lijamaa limoja liwe ni la kike au la kiume, likafeli mitihani ya hesabu, likaanzisha mfumo ya kwamba hesabu ni ngumu. Mpaka sasa hivi watoto wanakimbia hesabu. Kumbe kuna lijamaa lilifeli 0 kwa 100. Huko liliko kama lilishakufa, kufa huko huko, achia watoto wetu. Hivi unanielewa? Kwa sababu ilikuwa ni mfumo kote. Unajua hesabu. Unajua hesabu ndio imebeba mambo ya sayansi. Ukitaka kusoma mambo ya physics lazima ujue mahesabu kidogo. Kwa sababu hesabu kwenye physics kule kuna mahesabu kule. Lakini ya kifizikia. Lakini lazima uwe na msingi wa hesabu. Wa hesabu. Mambo ya kemia. Sasa huyo akaanzisha mfumo, hesabu, hesabu ni ngumu, hesabu ni ngumu, hesabu ni ngumu, hesabu ikawa inaenda vizazi na vizazi. Hesabu ni mfumo wa kipepo ulioanzishwa na mwanadamu. Ete? Mfumo mwingine nilioutoa asubuhi ulikuwa ni mfumo wa kula viporo asubuhi badala ya kunywa chai. Wa kunywa supu asubuhi badala ya kunywa chai. Na huo mfumo unaonekana ni mzuri, lakini mimi nikiwa nisikuingilie, ila tu ni mfumo ambao naona mimi kwangu mimi haujakaa sawa. Mikate haishibishi bwana. Unakuwa tumikate tuwili, hata ukiangalia hivi unamuona hata mtu kule. Unamuona yule anacheka yule pale. Sasa ukishika tuwili hivi kwa mfano mkate ninaweka tuwili tutatu. Hapo ndio mega. Lakini unafurahi. Lakini sasa hivi kwa ufunuo kadogo tu ambako nimekapata. Kila asubuhi unapomega mkate unakula chakula cha Bwana. Ndio maana saa zingine miili inakuwa mara umevimba hapa wengine sio afya, ni shida. Narudia tena, wengine sio kwamba ni mtu ana afya, ni shida. Hebu angalia akimbie kutoka hapa mpaka pale. Utakuta kwamba ni kama vile alikuwa anapanda mlima Kilimanjaro. Na majira yaliyoko mbele yetu inabidi tuanze kufanya mazoezi. Kwa sababu anaweza akawa ni majira ya kukimbiza, ya kukimbia kimbia. So tuanze kufanya mazoezi. Kingi, mimi nafanya mazoezi. Najua na wewe unafanya. Unafanya, unaendelea kile. Yeah. Unajua wewe unafanya mazoezi ya kutembea, naweza nikatembea kutoka hapa, naingia hapa, naingia mpaka Meta, natembea bwana. Mpaka Meta naenda kutokea mataa. Alafu kitokea mataa napanda tena mpaka kuja kufika hapo, mpaka lazima inapotembea ni hatua zangu zizidi 10,000. Kuna kama mara mbili katika kutembea niliwahi tembea kutoka hapa mpaka Soweto. Alafu nikaingia huko ndani. Alafu narudi tembea. Ta, ta. Alafu nikiangalia nimetembea hatua nyingi, unakuta kwamba akamwili kanajichekecha kidogo. Hata kama asubuhi nakunywa supu lakini kanajichekecha. Sasa unakunywa makolongo na supu asubuhi, alafu mwili unakuwa kama vile umevimba. Ninasema tu ni mfumo nao umeanzishwa. Unaonekana. Alafu sasa kitu kinachoumiza huu mfumo ni kwamba watu hawaufanyi nyumbani. 90% watu hawanywi supu na makorongo nyumbani. Ni wapi? Vichochoroni. Wangapi wanaelewa ye?
Ya, asilimia kubwa. Alafu juzi juzi nimegundua kwamba sio kumbe wanaokula sana hiyo makorongo ni sio wanaume, kumbe ni wanawake. Juzi kuna watu walikuwa wanasema, hey, we nasikia pale kuna manyama pale nini? Pale wapi pale? Ni Sido, eh? Kabwe. Pana manyama nyama, nasikia watu wanakula sana manyama pale. Kuwa mwangalifu, utakula nyama asiyeliwa. Watu wanatafuta biashara kwa nani yote. Alafu mimi nawafundisha tu, kuna mambo matatu ukiwa na discipline nayo utafaulu sana. Usingizi, chakula. Alafu la tatu nitakuja kukuambia. Usingizi na chakula. Ukidhibiti hivi vitu utabalance mambo mengi. Kwa sababu chakula kikiwa kinakuendesha, Biblia inasema katika Warumi ile tumbo inakuwa ni kamungu. Sasa walipokuwa wananisimulia, anasema, kumbe pale anasema usiku yani watu wanakuwa hivi, watu wamepaki magari wanakula. Kula, sawa kabisa ni nzuri wale, lakini unaweza ukashangaa na kula kitu nyama ya 7,000 au 10,000 wakati ni kilo tayari nyumbani. Ndio maana ukianzisha maisha ambayo hayana stress, kwa nini usinunue tu mahali ambapo unaweza ukajichomea mwenyewe ukala free? Lakini tahadhari tu ni kwamba pale sijui pana pweza, pana nini, pana nini, na vyula kama hujui lazima vitakuwa vipo. Mimi napenda kuwatia watu kinyaa ili wawe waangalifu. Watu pale walipokuwa wanaenda Dar es Salaam, waenda Dar es Salaam pale Ilula, lazima tu wale walikula watu walikula makunguru pale. Kwa sababu inakuwa haraka haraka, hii hapa, hii hapa. Si anaigeuza hivi. Hii hapa. Alafu ni kwe, alafu na anayefunga haraka haraka. Anafunga haraka. Kumbe ni kunguru. Haleluya. Mwezi wa tatu nilienda Dodoma. Nilipoenda Dodoma, nilipofika niliambiwa usile, kula tu ulichobeba, maana yake mandazi. Tulienda na kijana wangu Aimidio. Siku ya kwanza ilikuwa ni wiki nzima pale tuka. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya Alhamisi nikavamiwa. Na sikusema nilivamiwa, nilivamiwa. Tunatoka kwenye mkutano, ikaja tu hamu ya kwamba bwana tukalete. Wakati nimeambiwa nizidi. Nikaendesha gari, tukaenda kwenye makuku fulani. Unakumbuka Imidio, unakumbuka? Tukanunua kuku na chips bwana. Kuku wako. Nikala. Nilipokula tu nikavamiwa. Ile hali ilikuwa mbaya, nikavamiwa. Alafu Mungu akawa ananiambia kwa habari ya chakula. Tena nilikwambia usile na umefanya. Sasa nikufundishe kwa nini kwa kama hivi. Alafu wakati tumemaliza nani wakanipeleka sehemu panaitwa sijui Msalato pale. Sijui ni eneo hilo wanachoma sana nyama, ng'ombe, kila kitu kiko pale. Nilipoingia pale Mungu akaniambia kwamba hii ilianza vizuri, sasa hizi ni madhabahu. Na kuna ufalme wa shetani umeshapenyeza watu hapa wanachoka. Kwa sababu pale pana nyama wazuri. Ukichoma kila kinachoma, unapita hapo wanamgeuza kuku, wanageuza mbuzi, wanageuza yani, alafu yani wanakukimbilia watu, yani amata. Lazima ujue namna ya kujizuia mate. Sasa wakati na pia Roho Mtakatifu anapisha, unajua hii imeshakuwa ni madhabahu. Na asilimia kubwa yule anasema kwamba tulipoenda magari ili anasema kukiwa bunge ndio usiseme. Bunge lote inakuwa hapo. Sasa akasema hivi, Roho Mtakatifu akasema hivi, hii madhabahu vile vile inaachilia uzinzi. Anasema wengi wakitoka hapa ni njia mojawapo inaachiwa. Sio wote, anasema kuna waliojiingiza hapa wanauza. Wana mission kabisa. Nilipoenda mwezi wa 5 nikalisema kidogo. Baadaye watu wakaanza kuthibitisha. Ile nilipoenda nilisema kidogo, nilipoenda wote. Mifumo ya chakula.
Jua namna ya kudhibiti chakula kama wewe. I'm telling you, utafurahia maisha ya kiroho. Usipende kula kula mahali popote. Daniel hakuona shida kubadilishwa jina. Daniel hakuona shida kujifunza lugha yao ya Wababeli kule, lakini akaona shida kula chakula kilichowekwa wakfu kwa miungu yao. Ujue ni chakula kilichofanya tutoke mbele ya uwepo wa Mungu. Eti Mungu alisema ni chakula kwa njia ya tunda. Sawa? Mbona mmekaa kimya? Ngoja tu niache, kuna wengine wanaomba yeye asiendelee mwe. Ya, asiendelee, asiendelee. So kuna mfumo wa kula ulioanzishwa na wanadamu na kuna mfumo wa kibinadamu. Sasa mifumo ni nini? Nimetoa tafsiri ya mifumo, nitatoa hapa pengine na ni mifumo ni njia, a pattern is the way things happen in one's life, ni namna vitu vinatokea. Ya pili, a pattern is ni mwendo, is a trend that happens regularly katika familia. Mifano ni kitu kinachotokea tokea kwenye familia. Unakuta kwamba saa zingine kwenye familia shangazi alizalia tu nyumbani na shangazi mdogo, alafu watoto wake nao wanazaa tu, hakuna anayeolewa. Sasa ile hawezi ukasema toka ni kitu kinatokea. No, ni mfumo, ni mifano imekuwa ambayo inahitaji kufunjwa. Amen. Daudi akiwa katika climax ya utawala wake, katika hali ya juu anatawala, ndipo ule mfumo wa uzinzi aliyokuwa nao babu yake Yuda ukajitokeza. Badala ya kuenda kwenye vita, yeye akabaki. Unajue babu yake Yuda alilala na mkwe wake. Ikawa imekaa, alafu ikajitokeza wakati Daudi yuko katika ufahari wa utawala. Alafu ndio ikamwambia leo usiende kazini. Alafu amekaa kule ndani, si ana cha kufanya, si ni mpiganaji. Akaanza kuzunguka kule juu, akaona nini nimeona? Hebu inua mkono wako, sema Yawe, mifumo yote ya kishetani, mifano yote ya kishetani na miundo yote ya kuzimu katika familia yangu, misingi yake ikaharibiwe katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa ninachokisema? Kuna vitu ambavyo kwenye familia unajaribu umefunga, umejaribu kujipukunyua, una hebu tuje. Alafu na mtumishi wa Mungu anayekuja, namshukuru Mungu baba yangu wa kiroho Bishop Nwaka ambaye amenifungulia mlango kwa huyu mtumishi anayekuja. Anaitwa Apostle Ana. Mungu amempaka mafuta kuvunja malana ya vizazi, kuvunja ana ile deliverance ya misingi ile ya kwenda kwenye kina. Ndio maana ratiba yetu hatujaifanya kwamba kuanzia asubuhi mpaka jioni ni mafundisho. Mafundisho ni kuanzia saa 8, saa 8:30 pale mpaka jioni. Lakini kuanzia asubuhi, kuanzia saa 3 ni ana kwa ana. Simeeleweka? Maana anayewahi ana kwa ana. Anasema mimi ni kwenye familia ikoje, ni vitu gani? In fact kuna fomu ambayo alitupelekea tuitafsiri kwa Kiswahili ambayo itakurahisishia utakapopewa. Kuna maswali fulani ukiyajibu yale, alafu na mengine mengine, alafu baadaye ukija kufanyiwa maombi, hakika kuna vitu vitatendeka. Sema amina. So a pattern is a picture. Mfumo, mifano ni picha au mfano wa kitu halisi. Umeona ile hekalu kama Yesu hajaja lile. Umeona ile pale pale. Sasa hivi tunamshukuru Mungu mambo yameenda. Zamani haikuwa inakuwa vile. Zamani unaweza ikawa tu ni lamani tu alafu unaiona tu. Lakini sasa hivi hata mwisho wa ile lamani inaweza kama ile picha ndio itakavyokuwa nyumba ya Bwana mahali hapa. Lakini ile sasa kuna skeleton yake. Kuna ile michoro yake ambao wakikuonyesha hivi hauwezi ukaelewa. Ndio mifano yake. Simeelewa? Ndio nini? Mifano yake ya kitu halisi. Haleluya.
Evil patterns are negative circles of destruction and destructive behaviors that repeat from generation to generation. Yani mifumo, mifano miovu ni miduara ya kipepo, vitu vinavyozunguka kwa mduara, yani ni kama seko vinazunguka, viko kwa nani, viko kwa huyu, viko kwa huyu, viko kwa huyu. Ndio maana kuna kipindi nilikuwa naongea na wazazi hapa tulipokuwa tunaombea na watoto, tunaombea watoto. Anasema ile tabia ambayo umeiona iko kwa mama yako na kwa babu yako na kwa baba yako, wewe amua isiende kwa mtoto wako. Mnakumbuka? Maanake ni kwamba ni kitu cha kurithi, kiko kwenye bloodline, kiko kwenye damu au kwenye DN, vina nini? Iko kwenye damu. Hivyo mifumo miovu ni mifumo inayojirudia ya kishetani, inayofuata, inayopita kwenye damu za familia. Inaweza kuwa ni ukata wa kifedha. Hata kama mtu umefanya kila unafanya, unashangaa, yani ni pale pale. Wamejaribu watu kukupa nini mitaji, tena kwa nia nzuri, unaanza kwa furaha, baadaye inakuwa pale pale. Unahesabu tu, mjomba aliwahi nipa mtaji, alafu mtoto wake naye akanipa, alafu nani yule akanipa, rafiki yangu akanitumia mtaji, lakini ni pale pale. Ukiangalie ndio hayo hayo maisha ya walioko nyuma, waliokutangulia. Wiki hii Mungu akaingilie kati. Ninaposema hivi haina maana Yesu hajatuokoa. Tunapoelezea kwa mambo ya deliverance, sio kwamba tuendi mbinguni, tunaenda. Amina. Kitu. Lazima tu kutokea kitu fulani. Lazima tu mtu mmoja afe kwenye familia kila mwaka. Kama sio mkubwa atakuwa mdogo, lakini kwenye familia. Sasa ile huwezi ukasema kwamba ni Bwana ametoa na Bwana ametoa. Kwa siku nyingi kwa kupiga kwa Yesu sisi tumepona. Sio kwamba ndio anapigwa, alishapigwa siku nyingi. Lakini sasa ndio kipindi ambacho Mungu akaingilie kati wiki hii. Kazi zetu za mikono. Kazi za mikono. Badala ya kukusanya unakuta kwamba tunatawanya. Sasa unasema unaikemea mifumo. Haleluya. Yaani mifano au miundo. Saa zingine ni kushindwa shindwa, ambavyo mara nyingi vinajirudia rudia vizazi na vizazi kwenye familia, familia hii na nini, vinajirudia rudia.
So kwenye maisha ya bloodline, yani mtiririko ule wa damu kwenye familia, unakuta kwa maana nyingine ni kwamba tuwe tunaangalia kwenye familia kuanzia hapa leo unaanza kuandika hata usiku wa leo ukikumbuka kumbuka vitu fulani, hebu kaviandike, viandike, viandike, ili baadaye katika wiki tutakapoanza kuvivunja utakuwa kuna mahali utakuwa unaanzia. Na tumwamini Mungu kwa imani. Anza kukusanya imani yako, anza kuiweka sawa sawa. Hiyo hiyo ulio nao kama punje ya haradali. Unajua sasa hivi kwa wengi waliokoka unakuta kwa sababu ameomba sana kwa jambo fulani, inaonekana kama vile hakuna kinachoendelea. Anasema kwamba sasa unajua, yani naona nitakiwa niwe na imani kubwa sana. Kama unataka kuwa na imani kubwa, endelea kuwa katika neno. Imani huja kwa kusikia. Endelea kusikia neno la Mungu, ndivyo itakavyokuwa inaendelea kukua. Lakini kama haujawahi wekea kwenye matendo imani ya punje ya haradali, kwa nini unahitaji kubwa? Anzia kwenye, kwa sababu punje ya haradali bado ni imani kubwa. Ndani ya punje ya haradali yakipandwa kuna miche, kuna miti. Baadaye ile miti imebeba tena punje zile zile. So ni kubwa. Anzia hapo hapo. Uinuke kwa upya. Mungu aingilie kwa upya kati. Iwe ni kwenye biashara, kwenye familia, kwenye kazi za mikono, kwenye nini. Naona kuna wengine mabinti unakuta kwamba kila anaye apply ana apply ulula. Umesikia Kiswahili changu? Ana apply, ana apply ulula. Yaani ana apply, anataka kuoa, alafu baadaye sijui nini, kuna mtu, kuna mmoja alikuja yani imekuwa, yani watu wanakuja elele. Sasa amekuja ni mtu wa nane, sasa sijui ni mtu wa nane huyo, wa nane, wa saba sijui. Wengine waliwahi hata toa, wamekuja na posa wakatoa mali. Alafu baadaye akasema kwamba baki na mali, mimi ni sitakuoa. Naumiza. Alafu akiangalia nyuma, iliwahi tokea kwa shangazi. Iliwahi tokea kwa binamu sijui. Sasa ile lazima ainuke mmoja atakayesema this nonsense must stop. Huu ujinga lazima kitu usichokikabili saa hizi unawaachia watoto wako waje kukikabili. Kikabili saa hizi, kikatae saa hizi, kivunje saa hizi, kiachane na wewe saa hizi, ili watoto wako wanapokuja umewaandalia mazingira mazuri mazuri. Kuna vitu vingine mtu unashangaa tu vinaibuka tu pu, alikuwa tu vizuri, kumbe ni misingi 40 foundation yale yanayofuatilia kwenye familia. Unashangaa tu ghafla tu amekuwa nani? Unajua sijui amelogwa kwenye sawa, sijui shuleni, haya fanya utafiti shuleni, lakini vile vile fuatiana kwenye kanisa, kwenye familia. Unaweza ukashangaa familia kile kilichotokea kwa mtoto wako kumbe kilitokea na kwa kaka yake, kwa kaka yako au kwa mjomba wake mtoto wako ambao ni ndugu yako. Sasa tunachokisema hapa au unachosema hapa ni kwamba tunapotangaza hii Perez Conference, mipenyo, breakthrough inatokana na maneno mawili, break through. Hauwezi ukawa through mpaka kitu fulani kivunjike ili uingie. Wiki hii tunafukua visima. Sema amen. Wangapi wanaelewa kinachoendelea? Nimeanza vizuri eh? Amina. Amina. So, breaking evil patterns. Mungu ataingilia kati. Wengine ni magonjwa tu. Wengine ni mambo ya kifedha, mambo ya kiakili, mambo ya ni kuna watu wengine kuna muda fulani mwezi ukiwa nusu au ukiwa nini, unashangaa katika familia kuna kitu fyatu, akili zinakuwa hazipo. Hazipo. Kuna wengine wana mfumo wa kutoka kwamba ni wa kupoteza poteza vitu, ambao na baba mama na yeye alikuwepo na mshiri, yani vitu vinapotea potea tu. Alafu ikipotea anaumia tu kwa dakika chache, lakini anaona ni kawaida. Au unajua hii nani hata mama alikuwa anapotelewa. Sasa wewe kama umerithishwa kupotelewa vitu, basi si ni umaskini. Nimalizie kwa hii. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Jabez au Yabes. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4:9 mpaka 10.
Huyu Yabesi aliona kuna evil pattern of pain. Aliona kuna mfumo wa maumivu katika maisha yake yaliyotokana na jina lake. Akaamua kuvunja ile mfumo au ule mifano, ile miundo. Ndio maana wiki hii sitangazi mfungo wa kanisa. Wiki hii wewe mwenyewe, kwa sababu unajua maumivu ni yako. Sasa usizembee. Maumivu ni yetu kwenye familia yako, kama ni kwenye familia yako. Yaani mwenyewe weka ratiba yako ya utafunga siku ngapi? Kama ni siku 3 kwa wiki, kama ni siku moja, kama ni siku 2, lakini useme kwamba Mungu aingilie kati. Ili utakapokuwa unafika muda wa kuomba, wa kuvunja, imani yako imechochewa angalau. Sema amen. Wangapi wako tayari? Wako pamoja? Simama. Simama. Hivyo nimeweka tu msingi kidogo. Kesho ni tarehe 7 mwezi wa 7, ni 7/7. Why? Ni holiday, hakuna kwenda kazini. Amen? Hakuna kwenda kazini. Tuwahi kufika kwa sababu ni Jumatatu. Tuwahi kufika ndio tunaanza. Tuwahi kufika angalau saa 5, saa ngapi, tuwe na maombi. Omba, tuombe, omba, tuombe mpaka tutakapokuwa tunaanza hiyo saa 8 sio saa ngapi, tuwe kwenye prayer. Umesikia? Kama unaweza ukafika saa 4 njoo. Kama utaamua kwamba kesho ndio nifunge kwa sababu ndio ni siku tena ya holiday, nishinde tu kanisani, njoo. Omba, funga. Yaani kabidhisha kwa tena itakuwa ni siku rasmi, ni siku ya kwanza leo, lakini ile kwa wiki ni Jumatatu. Njoo uombe kwa sababu ni siku ambayo ni holiday. Omba. Yaani alafu mpaka tutakapokuja tunaanza, yani iwe nani? Amina. So tutakuwa tunaambizana ratiba yetu itakuwa inakuaje kesho, kama nilivyosema ndio itakavyokuwa hivyo. Wai tu kesho tuiweke ya kimaombi, tusianze ile kwamba tutaanza kuulizana hapa. Kesho tuiwe tu ni maombi tu, maombi, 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 maombi. Alafu ni tarehe 7, 7, 7. Mungu akataniwezesha vile vile. Nakumbuka siku za nyuma tulikuwa tunakuwa na makusanyiko makubwa sana siku ya 7 7. Nilikuwa naelezea 7 7, nikasema kwamba Nyerere alikuwa na ni mafunuo ya kibiblia. Alafu kitu cha ajabu yakatoka 7 7 yakaenda 8 8. 7 ni namba ya Mungu na 8 ni namba ya Mungu. Sasa nikawa naelezea 7 7 kwa wale ambao tulikuwa yani. So kesho nitaelezea kidogo namba 7 ili tutamke kwa yale ambayo yatoka nao na namba 7. Sema amina. Alafu tukiendelea na pelezi. Sasa tutafanya maombi. Inua mkono wako sema, Yawe, katika jina la Yesu, asante, unanipenda, ulinipenda kwanza. Asante, unanipenda, ulinipenda kwanza. Asante, unanipenda, ulinipenda kwanza. Asante, unanipenda. Asante, asante Jehova, ninakabidhi wiki hii mbele zako. E Yawe, mimi Oi na familia yangu tunakuja kwako, tufungue, ingilia kati kwa yanayotusibu, yanayoendelea kwenye familia zetu, kwenye familia yangu, nisaidie, niwezeshe, misingi yako ikajitokeze, ukatupe neema. E Yesu, katika jina lako nakabidhi familia yangu mbele zako wiki hii, tufungue, tuwezeshe katika jina la Yesu. Mifumo yote, mifano yote, vifungo vyote vya kipepo juu yangu na familia, E Yawe, kwa jina la Yesu ingilia kati, kwa jina la Yesu, jina lenye utukufu. Amen.